Ukioa mwanamke asiyepewa talaka utafungwa miaka 3 jela. Ai, ngoja niipitie, sijaelewa. Ukiwa mwanamke asiyepewa talaka unafanyaje? Habari iko ukurasa wa 21. Jamani, sasa itakuwaje? Ila Jamhuri mna mambo kweli. Gazeti ukurasa wa 21. Huyu anaitwa Yakub na Sheria. Okay, ukiwa mwanamke ameachwa na mume wake wa zamani lakini hajamwacha kisheria. Hakumpa talaka isipokuwa waliachana tu, kila mtu akaendelea na maisha yake tena kwa muda sasa. Lakini wewe umekutana na huyo mwanamke na umeanzisha naye mahusiano, umeanza kuishi naye na umeamua kabisa kumuoa. Ulimuuliza kuhusiana na uhusiano wake wa zamani, akakueleza bila kukuficha yaliyomsibu, na wewe ukaona kuwa uko tayari kuwepo na huyo mume wake wa zamani kwa muda mrefu au muda kiasi, basi haina shida. Kitu cha msingi kwako ulichozingatia ni kuwa hawa watu hawako wote tena, kwa maana uhusiano wao walishasitisha. Je, sheria inasemaje kuhusiana na hali hii? Je, kukaa kwa mwanamke wa namna hiyo kwa maana ya kuishi naye bila ndoa au kuishi naye kwa ndoa au kuwa naye katika uhusiano bila kuishi naye kumezungumziwaje kisheria? Sawa. Je, uko salama? Je, kuna lolote inaweza kutokea likakusababishia usumbufu, gharama, mustakabali wa maisha yako? Je, nini ufanye ikiwa umo katika hali kama hiyo? Haya mengine yataelezwa hapa, lakini sura 29 sheria ya ndoa iliyorekebishwa mwaka 2010 itatupatia majawabu ya maswali haya. Natamani nione hiyo kifungu cha ngapi. Ngoja. Haya, kifungo cha miaka 3, kifungu cha 152 cha kwanza cha sheria ya ndoa kinakifanya kitendo cha kufunga ndoa na mwanamke ambaye bado ndoa yake haijavunjwa kisheria kuwa ni kosa. Lakini kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinasema kuwa mume aliyemuoa mke huyo na mke mwenyewe aliolewa wote pamoja wanahesabika kutenda kosa hilo. Na kifungu kidogo cha tatu kinasema kuwa hao wote wawili wakithibitika kutenda kosa hilo, adhabu yao ni kifungo kisichozidi miaka 3 jela. Kwa hiyo unakuwa umechiti hapa au? Ila sheria. Okay, lakini pia kifungu kidogo cha 4 kimemuingiza kila mtu ambaye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika ndoa hiyo kuwa ametenda kosa na adhabu yake kuwa kifungo kisichozidi miaka 3 kama ilivyo kwa wahusika wakuu. Jamani, jamani. Sheria yetu inatambua kosa la zinaa. Kifungu cha 72 cha sheria ya ndoa kinatoa adhabu ya kulipa fidia kwa atakayezini na mke wa mtu au mume wa mtu. Hey. Hey. Nyie. Haya. Ukitaka kuyajua mengi kuhusiana na ukioa mwanamke asiyepewa talaka utafungwa miaka 3 jela, na hivyo vifungu nimejaribu kukutazamia hapo. Jipatie gazeti la Jamhuri kuyajua mengineyo. Jamani, kuna sheria zitakufunga. Kuweni makini jamani. Cholo cholo, machozi machozi, Jakobo Jakobo, shauri lenu na Kevi.
Morning Bantu.